Kwanza wamekanusha madai kuwa serikali inahusika na biashara ya kuuza vitambulisho kwa maraia wa kigeni. Ikiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot, amesema kuwa vyeti hivyo vya kitambulisho vilichapishwa mwaka 2022 kabla ya Rais William Ruto kuapishwa kama rais. Cheruiyot pia ameibua hofu kuwa zaidi ya wapiga kura 300,000 katika kaunti ya Kericho wangali kupokea vitambulisho, huku akiwashutumu wanasiasa wa upinzani dhidi ya kuwabagua baadhi ya Wakenya hususan wanaotoka maeneo ya magharibi.
Na ile IDs ambayo wanaoneshana ilipeanwa 2022. 2022 William Ruto alikuwa president January. Hii watu wakosa ajenda kabisa. Sasa wameanza kuzunguka na maneno ya fitina. Kuna Wakenya wengi sana ambaye walikuwa wananyimwa vitambulisho kwa sababu ya sababu za kiujinga, na tunajua ile ukora ambayo mlikuwa mnafanya. Hata hapa Kericho, because of voter suppression, we have nearly 300,000 citizens who are over the age of 18 but they don't have IDs. Sababu wakienda kwa chief wanaulizwa maswali mingi, hey, baba yako ni nani, mama yako ni nani, na watoto wengine pengine hawajui.
Na tukitoka huko kwa miaka